Ak boker pichait ichegen chito. So ongebe tugul taban yun kele. Taban yun, oba ne taban kele. Kero si oweke.
Basi hapa kwa zawadi tutasonga kidogo, kwa sababu hapa ndipo zawadi inakuja kupeanwa.
Emilio, kuja huku mbele.
Tafadhali hapo tufanye nafasi.
Kaa hivyo. Umeweka yetu kweli? Sawa sawa.
Upande huu baada ya mama kupatiwa ng'ombe, hapa nyuma zawadi zingine. Tafadhali tufanye nafasi hapa nyuma. Kwa upande huu
Hapa tusonge nyuma kabisa. Tusonge nyuma.
Mama na His Excellency watakuwa wanakuja upande huu kupokea zawadi zaidi.
Haya, tufungue.
Tusongeni wale ambao wameziba, tusonge upande huu. Fanyia nafasi mama.
Simama boss, hapo ni sawa.
Basi. Basi tufanye nafasi. His Excellency Rigathi Gachagua akiweza kumwelezea mama, hii ni chakula ambayo imetoka pale mlima. Chakula sawasawa, iko mboga, iko viazi, iko karoti, iko mchele, iko wale ndume ng'ombe ambao wamelishwa, ng'ombe wa gredi. Ikiwa tu ni kumtembelea na kumjulia hali mzazi, kusema kwamba tuko sawasawa na iko minji, ikiwa minji pale.
Senator. Senator. Angeshika mboga mama. Mboga moja.
Chakula sawasawa, chakula sawasawa kutoka pale mlima. Ni njia ambayo inapendeza sawa, kitoweo sawasawa. Hii unapika nayo mchele, unapika nayo chapati, unakula nayo chakula yako. Ukimaliza ya
Twende, twende, twende.
Sasa tutafanya nafasi turudi pale kwa press conference. Vijana polepole tu tutafanya nafasi. Tutafanya nafasi hapa.
Ongelesheni watu wa heshima.
Haya, asante. Kila mjambo tena. Chamge yomune, mko salama watu wetu? Asante sana. Mimi nimefika hapa kwa mamake mzazi marehemu Johana Ng'eno, rafiki wangu wa dhati. Nimekuja kusema pole kwa kifo cha Johana Ng'eno kwa mamake na familia yake na watu ya Emurua Dikirr. Marehemu Johana Ng'eno alikuwa rafiki wangu wa karibu sana. Alikuwa Haya, mnataka kukaa chini? Haya, mketi basi. Haya, mketi. Asante. Watu ya Dikirr hoi! Watu ya Dikirr hoi!
Hii watu ya media ni wengi sana hiyo.
Mtaketi, watu ya media mkae on the side eh. Ibaki tu the main camera, wengine
Kuja pande hii nani?
sasa mnaniona? Asante sana, nimefika Ng'eno ambaye alikuwa mjumbe wenu marehemu Johana Zuri katika safari ya uongozi. Basi nikuja kwa mama mwenyewe, na nimekuja hapa kumwambia mama pole na kupanguza ya machozi kwa kumpoteza mtoto wake, na ndio nimefika hapa, na mama amenieleza mawazo yake na yale ambayo amepitia na zile shida ambayo amepata. Siku William Ruto alikuwa hapa mazishi na mandege na kila mtu walimwahidi mama na familia mambo mengi. Tangu wamzike Johana Ng'eno, hakuna mtu amerudi hapa kuona mama, na yale yote aliahidiwa hakuna chochote. Hii ni ile uongo ambayo inaendelea Jamhuri ya Kenya, mpaka mndanganya mama amepoteza mtoto wake. Mama ako na shida. Ng'eno alikuwa anamsaidia kununua dawa na nini, amehangaika kwa sababu marehemu Ng'eno ndio alikuwa anamwangalia na amepata matatizo mengi sana. Na mimi nimekuja kama rafiki wa Johana Ng'eno, nataka kuhakikishia nyinyi tumekubaliana na mama, mimi ni mtoto wake na nitamwangalia na nitahakikisha ya kwamba hapati matatizo. Mambo ya stima yake, driver yake, chakula, dawa, hiyo mambo ambayo ni ya kusaidia mama wa umri huo, mimi kama Riggy G nitashughulikia, kwa sababu huyu Johana Ng'eno alikuwa rafiki wangu kabisa. Pia mama ako na maswali, anasema Riggy G nisaidie, ningetaka kujua nini iliua mtoto wangu. Na mimi nimemwambia mama, niko na maneno, niko na habari, na tunafuatilia na tutaendelea kufuatilia. Na nilisema ya kwamba hiyo ajali ya ndege tuko na maswali, kwa sababu Johana Ng'eno alikuwa pale Endebess, akawachwa hapo, ndege ikaenda kukunywa mafuta Eldoret. Kufika pale Eldoret saa 8, mafuta ingine ilitolewa Lodwar na sio ile halali ya KAA. Huyo driver alileta hiyo mafuta akakamatwa na watu ya KRA. Simu ikakuja kalikali kutoka Nairobi, akawachiliwa. Hiyo ndege ikaweka hiyo mafuta, ndio ikaenda ikaanguka. Sisi tunataka ile CCTV wakati hiyo ndege ilienda kukunywa mafuta, hiyo CCTV iko itolewe, tujue huyu driver ni nani, nani alipiga simu akawachiliwa.
Pia tunataka kujua ni kwa nini wale wakubwa wote wa Kenya Airports Authority walifutwa kwa sababu ya hiyo maneno, ndio wasiulize maswali. Hayo maneno tutafuatilia, si ndio? Na sisi tunasema kifo ya Ng'eno hawezi chunguzwa na DCI, hawezi chunguzwa na Murkomen. Hawa watu akina Murkomen, they are also suspects kwa hii maneno, na kwa hivyo hawezi simamia uchunguzi. Tunataka kumwambia William Ruto, kama uko clean kwa hii maneno, ualike Scotland Yard ya United Kingdom ama FBI kutoka Marekani, wakuje wafanye uchunguzi kamili, tujue hiyo mafuta ilitoka Lodwar, ilitumwa na nani, nani alipiga simu huyo driver alikuja na hiyo mafuta ya ndege aachiliwe. Kwa nini watu ya Kenya Airports Authority wale walikuwa wanasimamia wakati huo walifutwa kazi? Hii CCTV ya hiyo saa moja hiyo ndege ilikaa hapo, tungetaka itolewe. Kwa hivyo iko maswali chungu nzima na tutaendelea kufuatilia, na mimi nataka kuhakikishia nyinyi vile nimehakikishia mama, hata kama hiyo maswali haitajibiwa wakati ya serikali hii, mwaka ujao nikichaguliwa nikuwe president wa Kenya, nitaweka uchunguzi kamili na wale ambaye wanaweza kuwa walihusika watafika kotini, na nimewahakikishia huyu mama nitamtafutia haki na familia yake, na pia nitatafutia watu ya Dikirr haki. Tunataka kujua. Tangu isemekane nitafika hapa, mama amesumbuliwa sana. Alikuwa anaambiwa aende Nairobi ndio nisimkute hapa. Huyu mama akasema ataningoja, kwa sababu tangu Johana Ng'eno azikwe hakuna mtu amerudi hapa. Wameanza kumtafuta saa ile wamesikia Riggy G anakuja. Amekuwa hapa anahangaika. Tunapoongea mtoto wake ako hospitali Eldoret, amefungiwa huko, ako na bili ya 1.8 million. Hakuna mtu ya serikali amemsaidia. William Ruto walimwahidi huyu mama hatapata shida, hawajamsaidia. Wale walifika hapa na mandege na masuti kali kali, hakuna mtu amesaidia huyu mama, si ndio? Kwa hivyo tunataka kusema ni makosa sana, munaingia boma ya mama saa ile ameifiwa, munaahidi mambo mingi, munaongea mambo mingi, alafu munapotea, munawacha hiyo familia ikihangaika. Kwa hivyo nimemwambia huyu mama, sisi tutashughulikia na marafiki zangu tuhakikishe huyu mtoto wake ambaye amelazwa hospitalini Eldoret amepona, anatakiwa aende nyumbani, lakini iko bili ya 1.8. Sisi tutashughulikia kwa sababu sisi ni marafiki ya ukweli, sisi ni marafiki ya ukweli. Na mimi nikiwa hapa, niko hapa hapa kama rafiki wa Johana Ng'eno. Kuja mtanilinda. Nasema asante. Nataka niseme asante. Mimi ni Mkenya, katiba ya Kenya inakubalia kiongozi wowote kutembea katika Jamhuri ya Kenya. Emurua Dikirr ni Kenya. Hapa hapana Uganda, hapa hapana Tanzania. Riggy G ni Mkenya, Emurua Dikirr ni Kenya. Kwani Riggy G akifika Emurua Dikirr ameua mtu? Kwani kuna mtu ametukana? Mbona mnazuia kufika kuongea na mamake Johana Ng'eno? Ndio amueleze yale ambaye anajua. Unajua huyu Murkomen ndiye alikuwa anazuia mimi kufika hapa. Hataki niambie mama yale ambaye ninajua mambo ya kifo ya Johana Ng'eno. Lakini maneno ya kuua watu wewe zuia. Mtu hapana kuku, hapana mbuzi, hawezi potea tu namna hiyo. Na mimi nimeongea na mama, nimemwambia ile ilifanyika, na mimi naendelea kupigania haki ya Johana Ng'eno, na watu ya Emurua Dikirr mtakuja kujua ukweli na mtakuja kufurahia kwa sababu ukweli lazima ujulikane. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Basi tuko pamoja. Kuja hii kijana usalimie hii watu ya Dikirr.
Dikirr oye! Dikirr oye! Kwani hapa Dikirr mnajua Methu? Unajua iko watu walisema hatutafika Dikirr, hapa ni wapi? Tumefika ama hatujafika? Na mmefanya vizuri kwa sababu ya kusema mtalinda sisi namna hiyo. Hii ni Kenya na kila Mkenya ako na haki ya kutembea mahali yoyote. Wenye wanataka kuja kutembea mlimani wako karibu.
Sisi wenye tunataka kuja hapa kuwatembelea na sisi ati nitoe kofia, unamwona wewe unasema nitoe kofia. Wenye wanataka kuja kutembea huko mlimani mko karibu. Na sisi mmetukaribisha hapa. Tukuje tuongee na nyinyi, si namna hiyo? Na ndio tuweze kuongea, tunataka kupanga safari ya kwenda mbele. Kwa sababu sisi tunaweza kufanya kazi pamoja na tunawaletea kiongozi wetu, party leader wa chama yetu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Anafanya vizuri kutetea watu wa Kenya. Atetee wa Kenya wote. Na Wakipsigis watetee, si namna hiyo? Na tumekuja hapa kwa sababu Johana Ng'eno alikuwa rafiki yetu na tulikuwa tunapendana sana na yeye. Na alikuwa amepata shida kubwa sana na ambao wako kwa serikali kwa sababu alikuwa rafiki mkubwa sana wa Rigathi Gachagua. Endelea kutengeneza hiyo urafiki ambayo tulianza na Mheshimiwa na tutatembea Kenya mzima na tutaki watu wa area hii tutengeneze serikali ambayo itakuwa hapa. Mnasemaje? Hapa mnasemaje?
Bara ichek imutech.